Excellency, unajua ungepitia barabara ndo ungeona vile mambo iko. Lakini tukasema tutajenga hii TTI hapa ndo iweze kuleta maendeleo katika eneo hili la Elementaita na hii division yote. Your Excellency, I want to thank you. Sababu tulipoanza ndoto ya hii technical college, tulikuwa na wewe pale 2018, ulikuja mkutano Gilgil kwa mwaliko wangu, na tukasema utaongea na ministry wakati huo, wakatupatia 50 million, tukaanza hii kazi unaona hapa. Your Excellency, so far hatukuzubaa sisi through CDF tukaweka 10 million, na hiyo ndo kazi umeona hapa, Your Excellency. Na tukasema hata kama tunangoja tupate equipment, tunajua hakuna kulala na akina mama hujua kujipanga, si ndio? Si tunajua kujipanga? Tukaanza na kidogo kidogo, tukanunua computers kidogo ambazo haukupata kuziona, tukanunua mashini za kushona nguo, tukanunua hata mambo ambayo umeona hapo ndani, na sisi pia tukapigwa boost na serikali, na sasa hiki chuo kimeanza kukua chuo ambacho kinaenda kusimama peke yake. Your Excellency, in 2019 ulikuja Gilgil mkiwa na deputy president. Wakati huo ulikuwa deputy president. Na ulikuja, tulikuwa na graduation ya short courses ambazo tumekuwa tukisomesha watoto wetu mambo ya nywele, mambo ya ufundi, mambo ya electrical engineering. Na kwa leo, Your Excellency, tulikuwa na darasa ambalo sababu tulikuwa tunakodisha kutoka nje na hatukuwa na chuo chetu. Tulikuwa na wenzetu ambao tumefanya na wao, na tulikuwa na Rift Valley Institute, sijui ama wako hapa, simameni. Wale ambao walikuwa wa graduate wako hapa, simameni tu, wacha uwaone, Your Excellency. Hawa vijana wamepata mafunzo na walikuwa wana supplement hii institute, lakini kwa sasa tunaenda kuenda kwa hii institute all together ndo waweze kupata nafasi ya kusoma. And Your Excellency, you have been very key kwa mambo ya vijana wetu kupata nafasi za makazi. Hatuwezi kupata nafasi za makazi kama hatuna masomo ya kutosha. We thank you for sending the Jitume team here. Najua tutaanza kufanya kazi, hata watu hapa hawajaona maendeleo kama haya, ama mumeona? Si ndio tumeanza? Mnataka tuendelee hivyo? Lakini sababu leo kuna wageni, sitaki niongee sana, nita recognize viongozi, but Your Excellency, tumemaliza mambo ya TTI na tunaendelea nayo. The next step ambayo nimeipanga na nimeandikia waziri wako ni ati tunataka Gilgil, sababu ilikuwa mtoto wa Naivasha, sasa iende ikisimama peke yake. Ile kituo ingine tunataka, Your Excellency, ni tupate KMTC yetu pale Gilgil hospitali, na mimi nitaweka 10 million na wewe unipige jeki tujenge chuo kingine upande huo. Tukitoka hapo, Your Excellency, shida ya mabarabara hapa, nisipoongea nitachapwa na hawa watu, sababu hata mbunge wangu Osoro amekuja hapa akaniambia alidhani kwao kuna shida, lakini hapa kuna shida, Your Excellency. We thank you kwa sababu hii barabara tayari tumepata fununu, tunaenda kupata lami sababu ya chuo hiki. Tunakushukuru, pigieni Your Excellency makofi. But Your Excellency, ukienda upande ule wa chini kutoka Jogoo uende Miti Mingi, yule contractor alipewa barabara ya Elementaita kwenda Mau Narok ambayo ingefungua area hii. Alifanya kazi mbaya. Nyoro Contractors tunataka atolewe sababu hiyo lami mashimo, hiyo mashimo ni mengi kuliko lami. Your Excellency. Haya. Tunangoja sound. Kilometers. Ukitusaidia hiyo barabara iweze kushikana, hata ikija hivi itaenda Kongasis iende Kiambogo, because Your Excellency, unaweza epuka jam ya highway, ukuje all the way from kule juu Eburu, uteremke utokee hapa Elementaita. Your Excellency, hayo maneno mengine ya hii kituo najua umeambiwa na watoto wetu na utaiguza, na sitaki niongee mambo yake. Ya mwisho kabisa, kuna shida za mashamba hapa. Your Excellency, we want to thank you. For the first time, for the first time tumepata kupata gazettement ya land registry ya Gilgil. Tuache kupanga laini Naivasha, tupate registrar wetu hapa. Mambo ya Oljorai tutatue, mambo ya Motukanio tutatue, wale masquatters wako huko juu Songoroi na kwingine watatuliwe shida za mashamba, ndo wakae kama wao ni wananchi na ni wananchi wa area hii yetu. So sitaki nizidi hapo, Your Excellency, nataka nialike viongozi ambao wako hapa sababu ni wengi, but I want to appreciate also the CDF board sababu wako hapa, but I want to give the MCAs to stand up. Area ambao wako hapa, ma MCA wote, kujeni tu hapa mpange laini haraka haraka. Your Excellency, tunafanya kazi vizuri na tunafanya pamoja. Nataka hawa niwatambulishe ambao wako hapa, lakini area MCA atawawakilisha. Nataka mpigie makofi MCA wa Morindat Ward, anaitwa PM Njoroge. Mpigieni makofi. MCA wa Malewa West Ward kule karibu Naivasha anaitwa Mungai Francis, mpigieni makofi. MCA wa Eburu Mbaruk Ward anaitwa Gadhanwa Michael, mpigieni makofi. MCA wa hapo town, Gilgil Town Ward, Mama Rose Njoroge, mpigieni makofi. Alafu nitampatia huyu kijana ambaye alichaguliwa mdogo akiwa mchanga, anaitwa Mheshimiwa Nene, anajulikana Wakafuda, si ndio? Alichaguliwa kwa punda, alikuwa anabebwa na punda na alikuwa mwanafunzi wangu, hata bursary umechukua. Ni ukweli ama si ukweli? Sasa salimia watu kwa dakika chache, alafu tuende kwa wabunge.
Asanti sana His Excellency Daktari William Ruto na Rais wa Taifa la Kenya, Naibu wa President His Excellency Rigathi Gachagua, His Excellency the Governor of Nakuru County, itifaki zote zikiweza kuheshimika. Nataka kuanza kwa kumshukuru sana Rais kwa sababu hakuna mtu wa kiwango cha rais ambaye amekuja mara mingi hapa Elementaita kama His Excellency Daktari William Ruto wakiwa pamoja na deputy wake. Vile vile nishukuru kwa sababu watu wa hapa ni wakulima, na katika mpango wako His Excellency wa fertilizer iliweza kutufikia hapa na wakulima wakachukua hapa Kiambogo. Lakini kuna mambo machache ambayo His Excellency nimetumwa na watu wa Elementaita ambayo nataka kukuomba. Kitu cha kwanza, Your Excellency, kuna watu wako hapa one location ambayo inaitwa Kiptangwanyi location. Watu wa hapo tangu nizaliwe, wazee wengi wamekuwa wakaondoka, lakini tumekuwa na shida kubwa ya mambo ya titling program. Your Excellency, nataka kwa unyenyekevu sana, kwa sababu mimi ndiye MCA yule mdogo zaidi, na mtoto wa kitinda mimba akiomba kitu si huwa anapewa? Sasa mimi Rais, naomba usaidie watu wangu waweze kupata title deed ili tuweze kuendelea mbele. Vile vile Your Excellency, ili watu waweze kufika hapa TTI kutoka sehemu zote za taifa la Kenya, naomba ile barabara ya kutoka pale Mutaita kupitia Kongasis ikienda huko Kahuho kisha ingilia hapa, Your Excellency. Mimi nataka kufikisha hapo. Asanteni sana, ubarikiwe sana Rais. My name is George Nene, MCA Elementaita Ward. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency, nisipopatia huyu Secretary General wa ma MCA nchi yote atanichapa. Anaitwa Karanja wa Mariamu, mtoto wa single mother, 2 minutes.
Sawa sawa.
Your Excellency the President, the Deputy President, our Governor, mabunge wote na MCAs na watu wa hapa Gilgil, Mwathani agocwo mũrĩega. Your Excellency, mimi sitaki kusema mambo mengi. Kwa majina mimi naitwa Karanja Wambui wa Mariamu, mtoto ya single mother. Your Excellency, mimi nimesimama tu hapa kwa jambo moja. Unajua Your Excellency, mvua imenyesha sana, na mvua wakati imenyesha hii sehemu yote, Your Excellency, ile kitu ambayo tunakuza hapa kama cash crop ni pareto. Na Your Excellency, sisi tumekosa mbegu. Na Your Excellency, ukitoka huko juu uteremuke, hawa watu wote tulikuwa tunapanda maua na ndio ilitukuza. Your Excellency, sema jambo moja, tupate pareto, pesa ziingie wapi? Mfukoni. Ya mwisho, Your Excellency, tuna shida na hii rais ni mzuri kwa sababu lazima ujue. Your Excellency, kuna shida kidogo ya junior secondary school. Na Your Excellency, mimi nakwambia ya kwamba watu wa baba wako shuleni standard wale sasa, wale wako standard 7 na standard 6, 7 kwenda hivyo. Your Excellency, kuna shida moja, na kwa sababu nimeona pia waziri atatatua. Your Excellency, unajua ulituambia kwamba pesa ziingie mfukoni, lakini hii junior secondary inatoa pesa mfukoni. Your Excellency, watu wanakuja, unaambiwa mtoto anakuja jioni akilia, anakuambia anataka giza, giza lile kaigagio. Sasa ile kuku moja ambayo unayo inachinjwa ili mtoto aende na kaigagio na wewe upate nyama. So hapo marais uangalie. Na mwisho ni kwa sababu ya hao walimu ambao wako. Your Excellency, na ni vizuri kusema kwa sababu nilikuwa mwalimu. Hawa walimu ambao wanasomesha junior secondary hata sasa the system is not well defined. Unaona kwamba mtu alikuwa amefanya chemistry, physics, sasa anaambiwa asomeshe ati home science. Your Excellency, walimu wamechanganyikiwa kama wanafunzi. Na kwa hivyo, kwa sababu wewe ni rais na unaangalia mambo vizuri, Your Excellency, angalia hii elimu tusije tukaenda pahali pabaya. Your Excellency, sina mengi, mimi ni Karanja Wambui wa Mariamu, hiyo mambo tengeneza. Isipokuwa nikasoma, singekuwa hapa, haki ya Mungu.
Asante sana. Your Excellency, kabla niite sitting MPs, allow me to call the CDF board chair to say something because, Your Excellency, for the first time kwa board ya CDF umetupatia former MPs ambao wanaelewa ile shida tuko nayo na wanaweza kututatulia. So I'll give Honorable Olago Aluoch ambaye niliserve na yeye kwenye bunge iliyopita. As I've explained, Your Excellency, hata watoto ambao tumeweka hapa wa kwanza, they are sponsored through CDF. Na sababu ya hiyo nitampatia dakika 2 asalimiane na pia introduce wengine wa wave. Thank you.
Thank you very much, Your Excellency. My name is Olago Aluoch from Kisumu. Your Excellency, your presence here is a demonstration of the faith that you have in CDF, because this building in front of you is a partnership between the Ministry of Education and the Board of CDF through Gilgil Constituency Development Committee members. I'm glad that today you are here to officially open it. Your Excellency, I want to say that the board and the management of CDF are happy with your leadership because you have ensured that goodwill is there between your office, the Treasury, and us. We want that to trickle down to Parliament as well. Having been a member of Parliament before, I know that my colleagues who are here with you today appreciate the difficult circumstances that we are all going. But I'm glad that we take our education seriously because of all the ministries under you, Mr. President, our biggest partner is the Ministry of Education. And I'm glad that the CS, Ezekiel Machogu, is here with you. Together with me here, Mr. President, is the board of CDF. And I wish to ask them to kindly stand up where they are. Quickly, please. Down there, behind you, Mr. President, is Naomi Shiyonga, Honorable Naomi Shiyonga, Maria Lekoloto, Josephine Kanyi, Honorable Kago, who served in Parliament last time, Ole Meshuko, Mr. Abdiaziz Siaro, representing the AG's Wakili Karen Rono, and our very able CEO, Yusuf Mbuno. Mr. President, with that team, we have been able to help Gilgil in the last 10 years, under the stewardship of Honorable Wangari, to build 9 new schools, completely new. Mr. President, CDF is a demonstration, a clear demonstration of the philosophy of bottom-up economic transformation agenda. This building we have in front of us has changed the economy of this local area. And with it being open today, it's going to be even better. The contractor was using local materials, hiring local labor, and then enriching the local community. This for us is a demonstration of the government policy of enriching the hustler on the ground, and that we are committed to do. Mr. President, this year in April, we are going to be 20 years old as CDF. We are going to contact your office, Mr. President, so that 20 years anniversary that we are going to have should be a demonstration of what CDF can do for our country, so that we all have faith. I want to assure you as a board that we are going to continue supporting your government in the best way we can to make Kenya a better country for all of us. Mr. President, I'm sorry. My other director is Honorable Janet Teya, former women rep for Narok, who is here with me as well. Thank you very much, Mr. President, for listening to me, and may God bless all of us. Thank you.
Thank you. Unajua urefu ni ya Mungu, ingine ni ya kujitengenezea. That's why unaona kila nikikuja kanarudishwa chini. Your Excellency, sasa nikubalie nialike wabunge wa hapa wa Nakuru, and I want to give apologies for those who are not there. Honorable KK, Honorable Mutai, Honorable Kathambi. As you know, Your Excellency, kuko na public hearings about the housing levy, na nikawaambia wasitoke huko sababu ni hiyo ni agenda yako, na wakanituma pia nilete salamu zao. Kwa hivyo wabunge wa Nakuru, tafadhali mje hapa dakika moja moja. Haraka, haraka, haraka. Na unajua Your Excellency, wamama Nakuru unaona vile tuko. Si ndio? Wamama muko? Tuko sawa ama hatuko sawa? Mulisema wamama mahali mama ako iko maziwa, si ndio? Na najua Gikari anateta sana Your Excellency, anasema tumewakalia sana lakini tunawafanyia affirmative action kidogo kidogo. So kabla nifike hapa, nataka kumuita MP wa Rongai dakika moja. Mamba, mpigieni makofi.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Deputy President, Governor na wabunge wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Honorable Mamba kutoka Rongai. Asanteni sana.
Haya. Tumpigie makofi. Next tafadhali, mrembo kutoka Bahati.
Asante sana, Your Excellency the President, Your Excellency the Deputy President, my friend Governor Susan, waziri wetu, and all protocols observed. Majina Irene Njoki kutoka huko Bahati, na ninashukuru kukua hapa kuona hii maendeleo ambao itasaidia hawa vijana wetu. Ukishasoma kutoka hapa with the housing, ninajua tutaweza kupata kazi, and we want to encourage the young people, please kujeni msome ili muweze kupata at least education from here. We are grateful for all the developments that you have brought. Asanteni sana.
Tupigie mrembo makofi. Mbunge wa Kuresoi Kusini, mwalimu, mpigieni makofi pia yeye atusalimie.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, the Deputy President, Riggy G, waheshimiwa wenzangu ambayo wako hapa, mawaziri na viongozi wote wa serikali, hamjambo, na wananchi wa Gilgil, hamjambo. Yangu pia haitakuwa mengi kwa sababu Hii ni siku ya president, lakini nataka nichukue nafasi hii ndio niweze kumpongeza mjumbe wa Gilgil kwa sababu alinikaribisha hapa. Nataka nichukue nafasi hii nikumpongeze kwa sababu ya kazi mzuri ambayo umefanya, tumejionea, na pia niwashukuru wananchi wote wa Gilgil constituency kwa kumchagua huyu mama, mama wa bidii, mama wa bidii sana. Huyu mama msione hivi hivi, yeye ni mkubwa yetu huko bunge. Saa zingine anatuchanganyisha huko bunge, saa zingine tunasema Mr. Speaker, kumbe ni Madam Speaker. Kwa hivyo uamuzi wenu iko sawa kabisa. Ya kumalizia, nataka nichukue nafasi hii nimpongeze rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa kazi ambayo ametufanyia kwa muda kidogo sana. Tunajua ya kwamba juzi tulipata walimu 56,000 teachers. Tulipata walimu. Alafu tena juzi juzi akatulipia school fees. Wanafunzi wetu wote kwa mashule yetu Kenya hii wamepata school fees. Kwa hivyo rais, tunakushukuru sana. Alafu tena juzi alitukatia bei ya mbolea kutoka 7,500 up to 2,500. Na mimi naona mpango ya rais wetu na mpango ya Mwenyezi Mungu iko sawa, kwa sababu alipokata bei ya mbolea imenyesha throughout. Si namna hiyo tumepata mvua. Otherwise, Your Excellency sir, yetu pia Kiptaragon TTI iko tayari. Ninakuomba tutafutie nafasi tufanyie commissioning, na nimeona principal ya Kiptaragon is just behind here, Bwana Sawe is here, amefanya kazi mzuri. Asante.
Haya, makofi kwa mwalimu. Nataka tuende Naivasha. Your Excellency, hapa ilikuwa Naivasha constituency. Wacha tuongeleshe na Mheshimiwa Jane Kihara.
Asante sana Mheshimiwa. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Honorable William Samoei Ruto, Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Madam Governor Susan Kihika, CS Education and all protocols observed. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, asante sana kwa kurudi hapa. Tulikuja hapa kutafuta kura, wakakuahidi na wakupatia yote yote yote. Watu wa Elementaita mlifanya kazi ya maana sana. Pia nipongeze Mheshimiwa Wangari kwa sababu mahali niliwaachia ameshikilia na akaenda zaidi. Your Excellency, this was Naivasha. Nilikuwa na rafiki moja nilialika before we got CDF. Nikamwambia niko na harambee shule inaitwa Munanda na Munanda ni hapa. Akawa guest of honor. Na kwa sababu nimemwambia harambee iko Naivasha, alifika Naivasha saa 6. Sasa mimi nampigia simu namwelezea mahali niko, hakukuwa Google Maps saa hiyo. Alipofika hapa saa 10 akaniuliza, sisi hii ni Naivasha gani umenileta? Kwa sababu ilikuwa inatoka flyover mpaka STEM Hotel. So these people, I know them and they are good people and they are thankful that you are here. Your Excellency, umeambiwa mambo ya barabara. Wangari, ungewaambia President, hii barabara ikienda hivi itashikana na yangu na Your Excellency, ile tunaongea ya kwenda Maela ni hiyo ndio twende pale. Kwa hivyo hii barabara ukiwekea pesa utakuwa umefungua. There was a designed tourism circuit ambayo inaunganisha all the tourism institutions around here. Tafadhali tutakuja ofisi tuongee, lakini hii ni ya maana sana kwa sababu itashika hiyo ya Maela ambayo umetuahidi siku yote siku yote. Otherwise mshikilie Wangari. Wangari ni shupavu ni na gavana wetu je, si ndio? Nakuru Tunaitwa Nakuru Girls, si ndio? Kwa hivyo msitoe girls, wacha girls tuendelee. Asanteni sana.
Your Excellency, to represent the boy child kwa hii kaunti yetu, nataka tumkaribishe Honorable Gikaria. Hata tukiweka posta anapiga nduru, anasema tumeweka wamama juu kwa posta. Wacha na yeye atusalimie.
Asante sana my dear sister Wangari. Watu wa Elementaita, God is good all the time. Asante sana. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, ndugu yetu the truthful man Riggy G ambaye amekuja na yeye siku ya leo. Tumemsahau ndugu yetu ambaye anatusaidia sana pale bungeni, the majority leader kule bungeni, ndugu yetu Kimani Ichung'wah ambaye yuko hapa na sisi. So ninasema ni asante kwa sababu, and of course our very able governor Madam Susan Kihika. Ni kweli hawa warembo wametukalia, lakini tunajipanga, si namna hiyo? Dada yetu hapa madam, tunamwita Madam Speaker, saa akinipigia simu kitu ya kwanza mimi husimama na kuanza kuitika kwa nguvu, kwa sababu yeye she's, na nishukuru sana rais, katika muhula huu tangu tupate independence, Nakuru County tumeshikiliwa na rais wetu kwa njia kubwa sana. And I want to thank you, our president, for the good work that you've done, and particularly kuappoint watu ya Nakuru. Watu walikuwa wakiona kama hatuwezi, kumbe tunaweza. Tuko na waziri ametupatia ambaye ni ndugu yetu Bwana Zack Njeru, na tunashukuru sana. Kwa mara ya kwanza tumepata madamu huyu amekuwa spika wa bunge. Huyu madamu usimuone tu namna hii, na uwaga anatunyongea sana kule bungeni, anakataa kutupea nafasi. Sisi ni watu ya Nakuru, mpaka nasumbua, lakini bado ananikalia ngumu. Sasa nataka mnipatie lugha mzuri vile naweza muongelesha, ndio anipeage nafasi ya kuongea bungeni. And I want to thank you, my dear sister, for the good work that you've done. Hii shule ambayo imewekwa hapa ni thibitisho ya kwamba hamkufanya makosa kuweka dada yetu. Tunajua Susan, tulipokuwa tukikuja hapa, na yeye anaelewa maneno ya hapa kwa ndani kabisa. And we want to thank our dear sister for the good work ambayo imefanya. Ninajua kuna mahali moja atakagi niseme, na nitasema hivi rais, mashida ya Kenya rais, wewe ndio unaijua. Kuna msemo ilikuwa ikiendaga hapa Nakuru County ati jibu sijui ni nani, lakini sisi katika nchi yetu na nchi ya hapa kwetu hapa Nakuru County tunajua Susan anaweza. Alafu majibu yote tunajua jibu ya maswali yote ya Kenya iko na rais wetu kwa mambo matatu. Ya kwanza, every day mtu yote akiamka, shida za kwanza tatu: ajira, mambo ya employment, magonjwa na mambo ambayo inatutatiza, na ya tatu ni mambo ya shule. Kia kwanza niseme rais, juzi umetoa mwelekeo na tunaomba principals wetu wa mashule tafadhali. Jana hata nilikumbusha mmoja, wewe ulisikiza rais wetu akipeana instruction ya kwamba usiende kutoza wazazi hata shilingi moja juu ya ile ambayo imewekwa na ministry. And I want to thank wa Maria kwa kutoa hiyo maneno na kusema rais, hiyo kitu ambayo directive ulitoa itasaidia watoto wetu wengi wanakosa kwenda kwa mashule kwa sababu ya kuitishwa ada juu ya ile ambaye ministry imetuwekea. I want to thank you for the directive. Juzi pia ukatuletea jibu ya mambo ya hospitali, na hakuna kitu ambaye Martha najua kwa ofisi yako yangu na mjumbe wote ama MCA, mambo ya hospitali, ugonjwa umetupunguzia, alafu watu wengine wanakimbia kotini kwenda kusimamisha yule ambaye anatembea na gari ya serikali ambayo wewe unalipa, anakaa nyumba ya serikali ambayo wewe unalipa, anaenda kutibiwa na pesa ambayo wewe umetoa kwa sababu ako na ile skimu ya mambo ya hospitali, lakini hataki hustler ambaye rais amepunguza kutoka 500 to only 300, anaenda kule kotini. But I want to thank mama yetu Martha, Martha anaitwa Martha Karua, hapana Martha Karua anaitwaje? Martha Koome, kwa sababu amekubali, amesikiza mwito wa rais, Ambayo wamekuja kufanya nini? Ya mwisho ni mambo ya manyumba. Hii TTI, vijana wa Gilgil, tafadhali wa hapa Elementaita, make use of this facility for only 6 months. Then utaona matokeo ya wewe kuingia kwa hii. For those short courses ambaye ndugu yetu rais wetu ametuletea mambo ya nyumba, na hii mambo ya nyumba inatoa mambo ajira kwa kwetu pale. Niko na miradi miwili ya manyumba. Saa hii crime ikateremka to zero, ambaye kwetu ilikuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu watu walienda Kiti wakapata hiyo, wameletewa manyumba, wanapata ajira kutoka. And I want to thank the majority leader. Alijibu hao watu ambayo wanaenda kotini, kwa sababu kwa nini jaji aende kutoa? Imagine anaenda anasimamisha mambo ya manyumba ati hakuna public participation. Alafu rais akapiga ukarabati kupitia kwa Ichung'wah kule, tukaweka public participation. Tena jaji anaenda anasimamisha public participation ambayo wamesema ilikosa siku ya kwanza. Kuna haki kweli? Ati ukiwa lazima uwe na kakitu kwa mfuko ndio uende upate haki kotini. I want to thank you, President, for the leadership ambayo umechukua. Endelea kutushikilia pale, sisi tutaendelea kushikia huku, and we want to promise you, rais wetu, hatutakubali mtu aendelee kunyanyasa ama kugandamiza miradi ambayo umeleta katika nchi hii. We want to thank you kwa sababu watoto yangu sahii wanapata ajira every day, kila siku akiamka wanapata. Na hiyo mambo ya hospitali tujaribu kusaidia rais wetu. Tuko na sheria leta mpya ambayo leta bungeni kupitia kwa Ichung'wah, tukapitisha sheria nne za mambo ya hospitali, ambaye yule ambaye hapati matibabu kabisa, ati ukienda uende uambiwe sijui nini, ati mpaka utoe pesa, hiyo kadi peke yake itakutosha. Mimi nikatwe pesa mingi na Martha so that the other people ambaye ni wa chini wapate. I want to thank you na Mungu akubariki. Na unipeage nafasi huko bungeni, si ndio? Ndio tuweze mbele ya promise mimi hapa mbele ya
Gikaria, unafika mapema ndo una clock in. Una clock in mapema. Nataka tuongeleshwe na Mama County. Mko tayari? Mheshimiwa Liza Chelule.
Rais wetu wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Ruto, na deputy wetu Bwana Rigathi, na uongozi yetu ya taifa tukiongozwa na Ichung'wah na Osoro ambaye wako hapa, viongozi wote, MCAs, wajumbe ambaye tumefika hapa, na hata viongozi ya kanisa na wananchi wote wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa. Sisi kama wananchi wa Kenya tunashukuru sana kwa kura zenu ambaye mlitupatia. Nashukuru sana President na Deputy President walitushikilia wakati tulipokuwa tukizunguka kuomba kura. Ninashukuru sana na nina furaha sana kusimama mbele yenu kusema asanteni wananchi wote ambaye wamefika hapa kwa kura zenu. Tutasimama pamoja, tukae kwa njia ya amani, tukae kwa njia ya umoja, sababu hiyo ndio itakuwa itatusaidia kwa uongozi. Kwa hayo machache ninasema asante sana. Mother, nakushukuru. I really congratulate you. Na ninasema asanteni sana kwa wananchi wa Gilgil kuchagua Mother. Huyu msichana ametuongoza katika bunge pale, yeye ndio deputy speaker wetu na amefanya kazi mzuri. Na asante sana kwa kusimamia mradi kama huu ambaye watoto wetu watafaidika. Mimi kama mama county na kuanga na basari kidogo kwa ofisi yangu, kwa hivyo nitatoa basari ya watoto 10 hapa. Asanteni.
Asante sana Mama County. Gilgil oye! Gilgil oye! Hebu nione kwa mkono Gilgil oye! Asante sana. Sasa nataka tusonge tuende Embu. Nataka nimkaribishe mbunge wa Runyenjes, the only Mokorino in the house. Huyu huwezi mkosa, ukikaa kwa speaker unamuona. Mpigieni makofi anapotuzungumzia.
Asante sana Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wako na viongozi wote ambao mko hapa na wananchi wa hapa Gilgil. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mushangi, mimi ndio mbunge wa huko Runyenjes na niko na furaha sana kuja hapa kushirikiana na nyinyi kwa hii maendeleo. Nataka nimshukuru Rais kwa sababu, Mr. President, you have been very focused and consistent on the issue of empowering our young people through these technical institutions. Hata wakati ulikuwa naibu wa rais, tulikuwa tunakuona kila wakati ukifungua hizi shule, na ni shule ambazo zinakuja kusaidia vijana wetu sana. Nataka nishukuru pia mbunge wenu hapa, Mheshimiwa Martha, kwa sababu ni mama wa bidii mingi sana, na kila wakati tukiwa bunge, wakati mwingine huwa anamchokoza kwa sababu kila wakati anaongea mambo ya Gilgil. Sasa wakati mwingine namuuliza, kwani mambo ya Gilgil ndio tutakuwa tunaongea kila wakati? Kwa sababu sijui maji, sijui barabara, sijui nini, kila kitu wanataka ikuje hapa Gilgil. Sijui kama ni nyinyi huwa mnamwambia aseme hiyo maneno. Sasa kazi yako mheshimiwa ni nzuri na uendelee vivyo hivyo. Sasa kwenu vijana ambao mko hapa na hasa wale ambao mlimaliza form 4, wacheni kutafuta kazi na certificate ya form 4. Ingieni shule kama hii, soma welding, soma be a salonist, soma electrical, soma engineering, mason. Sasa hiyo ndio itakuja kukusaidia. Acquire that training so that you be employable. And Mr. President, as the chair of the Labor Committee in Parliament, I want to thank you because every time you've gone out of the country, huwa unarudi nyumbani na mambo zaidi ya mawili. One, investments for our country. And two, opportunities for our young people to go and work abroad. Wale mnaenda huko nje, lazima uwe na hii training. Wale ambao hamkupata nafasi ya kuingia university, nyinyi wote ingieni hapa, acquire your skill na utajisaidia na utakuwa sawa. Kwa hivyo sitaki nizidi hapo, nasema Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Asante.
Makofi kwa Karemba. Tunakaribia kufunga, tusikize rais. Si mnangojea rais? Mnangojea rais kabisa? Mnangojea kusikia Riggy G? Na sababu mimi hapa nataka kuondokea, Your Excellency, nataka, of course na governor. Nataka, Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii nikushukuru kwa kuonyesha uongozi. Sisi wote tunatumikia wananchi who are the same people. The legislature, the executive and the judiciary. Na sisi wenyewe, sababu umekutana na mdosi wetu anajulikana kama Moses Masika Wetangula daktari. Sisi tuwajibike, tumalize ufisadi kwenye bunge, county assemblies nao wamalize, vile vile kwa executive na vile vile kwa judiciary. Na Your Excellency, ile kitu umefanya ni kuita watu wote pamoja, sababu lazima ukuwe kiongozi na umeonyesha uongozi. Hauwezi ukasema upande moja ukuwe unawajibika na wengine usiwajibike. Sisi wote lazima tuwajibike na tusupport wewe kwa ajenda yako ya kuboresha hii nchi yetu, Your Excellency. Sababu sitarudi hapa, nataka nikushukuru sana Your Excellency. Umesikia maombi ambayo tuko nayo hapa. Wale watoto wetu wanatoka Malewa West, wale wanatoka Morindat, wale wanatoka Eburu Mbaruku, wale wanatoka town, wakija masomo hapa hakuna vyumba vya kulala. Na ukikubali tuweke hostels hapa, Your Excellency, tutakuwa tunasaidiana, sababu hata hawa vijana wa hapa ndo watajenga vile walijenga hapa. Tuhakikishe kwamba hao watoto tukiwalipia, sababu wengi wanatoka chini, wanaweza kusoma hapa, akienda attachment anarudi. Na sisi tutapiga jeki, Your Excellency, through CDF, sababu hatulegei kwa kazi, na wewe yako najua utatufanyia kitu ukitoka hapa. Si ni hivyo watu wangu? Eti gwadakwa, si itakuwa sawa? Sasa nataka tuende kule Kisii. Mko tayari? Kuna yule jamaa ambaye anaitwa kinara kwenye bunge ama chief whip. Huyu wakati tunafanya mikakati ya serikali, yeye ndo kazi yake kuhakikisha kwamba kila mbunge amefika kwenye bunge, na yeye ndo ameshikilia Kenya Kwanza upande wa Kisii. Mnataka kuona huyu kijana? Mnataka kumuona? Anatoka South Mugirango constituency. Akimaliza Bwana Osoro atatualikia kinara wa walio wengi kwenye bunge ambaye ni Kimani Ichung'wah, na after Kimani Ichung'wah naye atamwalika gavana wa jimbo hili Susan Kihika aweze kutuongelesha. Wapi makofi ya Osoro?
Asante sana Mheshimiwa Martha Wangari.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Deputy President, Your Excellency Governor wa Nakuru na viongozi wote wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani kama mnatuona sisi wote. Asante sana. Your Excellency, tumekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wa Mheshimiwa Martha Wangari. Nichukue kwanza fursa hii kucongratulate watu ya Gilgil kwa kumchagua mama shupavu, mama mwerevu, mama ambaye anajua kazi, mama anajua kunetwork. Mimi nimetoka sehemu ya Kisii kule deep hadi mpaka hapa, although nilipotea njia. Mheshimiwa Martha, ulinieleza ya kwamba okay, asante Mheshimiwa Martha, wakati uliniambia ni Gilgil, mimi nilifikiria ni Gilgil Town. Nikafika Gilgil Town, kila mtu nikimuuliza ananiambia ni hapa mbele tu, ni hapa mbele. Hapa mbele ikanichukua 3 hours kufika mahali hapa. Na kwanza ni kucongratulate kwanza kwa sababu hii program wabunge wengi ama viongozi wengi wakipewa fursa kama hii wangeiweka kwenye town. Mimi wakati nimetumia 3 hours kufika hapa na hiyo njia, na mimi nakubaliana na wewe vile umeomba Mheshimiwa Rais, enyewe hiyo barabara ni mbaya ya kufika hii sehemu. Enyewe hiyo ni ukweli, kwa sababu imenichukua 3 hours na ujue nimekuja na ile mashine kidogo ni kubwa kidogo. Sasa hiyo mtu mwingine anatumia pikipiki anafika aje namna hii? Sasa unapata pengine inakuwa safari ngumu kufika hii sehemu. Kwa hivyo Mheshimiwa Martha, congratulations kwa hii project ambayo umejenga na umeijenga reserve ndani kabisa, ndio watu wa hii area pia waweze kupata. Tuwashukuru pia, mmemchagua mara ya pili kule bungeni. Yeye ni mtu mkali sana, anajua kuzungumza Kizungu, anajua kuzungumza Kiswahili, anajua kunetwork, alafu yeye ni speaker. Sasa watu wengine usahau, wanasema Madam Speaker sir, hawajui kumuita Madam Speaker. Kwa hivyo congratulations watu wa Gilgil. Ya pili na ya mwisho, Your Excellency Rais, the era of people or leaders speaking at each other iliisha na hiyo era ya serikali ya kitambo. Wakati tunakosana, wakati tunakuwa na maoni tofauti, era ambayo tuko nayo sasa hivi is speaking with each other. Ukiangalia vizuri utakumbuka kwamba umeona viongozi wa upinzani wakikashifu sana ya kwamba wewe ulikutana na viongozi wengine jana State House, ulikutana na Chief Justice, ulikutana na Speaker. Viongozi wa upinzani wanapinga hata hiyo. Tunataka kuambia viongozi wa upinzani kwamba ni ukweli kazi yenu ni kupinga, lakini msipinge kila kitu, sio zote za kupingwa. Nyumba zikijengwa mnapinga, barabara zikilimwa mnapinga, watu wakizungumziana mnapinga. Sasa mnataka nini? Tuache kuzungumza, tuanze, I mean, we stop the president aache kuzungumza na viongozi, aanze kufanya vile serikali ya kitambo ilikuwa inafanya, ya kwamba ukikosea kidogo, wakati maoni inakuwa tofauti, unanyang'anywa askari, unakatiwa budget, unafukuzwa, unashikwa, unawekwa ndani. Mheshimiwa Rais ameraise issue ya corruption in the judiciary. Badala yake kusema kutumia sheria vibaya, kutumia nguvu vibaya, ya kwamba aseme tutakatia hawa funds ama tutawanyang'anya polisi, akasema we sit down and talk. Na hii corruption in the judiciary is real. Hata leo hapa Nakuru mahali tuko leo sasa hivi, jana kulikuwa na watu ambao wameshtakiwa for fraud hapa Nakuru County, watu ambao wamegrab shamba alafu wameenda wamefake documents, wamefanya fraud, wamefanya forgery, wameshikwa na polisi, wamepelekwa kotini kwa sababu waligrab shamba wakaweka hospitali inaitwa sijui War Memorial. Wameshikwa na hiyo koti, wamepelekwa kule, wamewekwa kwa dock. Koti imesema wamechukua plea. Haya, leo hao watu wameenda hiyo koti, hiyo hiyo koti, kwa sababu wako na pesa, wameenda wamepata order ya kusema kwamba hata kama hizi documents zenu ni forgery, mfunguliwe hiyo hospitali, kwa sababu wako na pesa, kwa sababu pengine ni wazungu, kwa sababu pengine ni watu wakubwa. Sasa jana yule mtu ambaye alishikwa akashtakiwa for fraud na leo amepewa order ya kuendelea kule mbele. Sasa tukiuliza namna hiyo, tukiambiwa sasa kuna maneno ya corruption kule kotini, mnasema ya kwamba tusizungumze namna hiyo. Mheshimiwa Rais akiambia Chief Justice corruption iko kule, amtake tena tuseme namna hiyo.
There is no way we can move this country kama hatuwezi simamisha hiyo corruption ambayo iko kule judiciary. Hata hii barabara ambayo mnasema ijengwe, mtu ataenda kotini tu alipe, aseme hii barabara imepita kwangu, kando ya kwangu, apate order, akuje aseme ya kwamba barabara isilimwe. Hivyo ndio wamefanya the other counties kila mahali. Hata hii maneno mnasema ya housing ambayo tumeanza kufanya, hii mjengo imejengwa na vijana. Kuna mtu wa kutengeneza stima, kuna mtu wa kuweka floor, au ni vijana wamefanya kazi. Mtu anaenda kotini, ana bribe judge, anapata order ya hiyo area ya Kisumu ya kusimamisha mjengo ambayo inajengwa Nakuru. Sasa order inatumika kutoka Kisumu inasimamisha mjengo ya Nakuru because of corruption. Your Excellency, some of these illegal orders should not be obeyed, should not be followed. Order ya kusimamisha vitu ambazo zinasaidia mwananchi, mimi nakubaliana na wewe, we ignore them, sisi tuendelee kufanya kazi pamoja bila upendeleo yoyote. Kwa hivyo, Your Excellency, sitaki kusema mengi, nishukuru tena watu ya Nakuru kwa sababu mimi nimeangalia vizuri nikaona mimi ningezaliwa Nakuru, wakati nimeona Gikaria amesimama hapo akiwa almost like a lone ranger, ako tu na viongozi wachache wanaume, nikasema ningezaliwa hii Nakuru pengine singechaguliwa kama mbunge, kwa sababu hapa nyinyi mnapenda wamama, sijui kwa nini mnapenda kuchagua wamama, lakini nikitazama hapa nione kazi hao wamama wanafanya, women, I mean, women who are elected Nakuru County, uangalie mbunge wenu wa hii sehemu kazi amefanya, uangalie gavana wenu wa hii sehemu kazi anafanya, mpaka anawekwa top 10 katika nchi yetu ya Kenya. Ai, enyewe endeleeni kuchagua wamama vile mnaendelea kuchagua, kwa sababu mnajua kazi. Kwa hayo mengi na machache, niruhusu sasa nimkaribishe kiongozi wa walio wengi bungeni, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Asante Mheshimiwa Osoro, Mheshimiwa Rais, naibu wetu wa rais na watu wa Gilgil, hamjambo? Muriega. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno, lakini kwanza ukinikubalia, watu wa Gilgil, hii shule ambayo Mheshimiwa Rais ametufungulia na ambayo mama Mheshimiwa Martha wametujengea, tumeona iko na idadi ya 91 students, watoto 91. Na Mheshimiwa Rais, umekuwa ukiwaambia Wakenya, hasa vijana wetu, umetembea nchi nyingi za kigeni kutafuta ajira ya vijana. Niwaulize tu vijana wa hapa Gilgil na hapa Elementaita that 91 students, hii shule iko na capacity ya kuchukua watoto hata 1,000. Na hizo nafasi za kazi ambazo rais anasema ziko Ujerumani ni mechanics ambao na electrical engineers and technicians ambao watafanya courses hapa. Ni watu ambao watakuwa na technical skills hizo ambazo unasikia rais akitangaza, zimewekwa kwa mitandao na kwa magazeti. Nafasi za kazi nyingi ziko nje, zingine kama hao vijana wanasoma ICT kwa ICT hub hapa, kazi ambazo wataweza kufanyia hata hapa kijijini Elementaita, na wawe na kazi wanapata pesa in dollars huko nje. So nianze tu kwa hiyo kuwauliza vijana, mkubali kujisajili wengi, muingie kwa hii shule ili iwe kwa manufaa kwenyu. Your Excellency, nimesikia yale yamesemwa. Najua Osoro ni wakili mchanga kidogo na najua ako na kesi mingi mahakamani, lakini nikushukuru Rais sababu jana wewe na kiongozi wa mahakama, Her Ladyship the Chief Justice, kiongozi wetu wa bunge Spika Wetangula na Spika Kingi, mlifanya mkutano wa dharura na mkakubaliana vile sisi wote wa Kenya tumekubaliana ya kuwa janga la ufisadi limo kwa nchi yetu, na mmetuambia kwa siku chache zijazo idara zote za serikali, idara ya mahakama, bunge, executive yenye unaongoza, tuweke mikakati ya kuhakikisha ya kuwa ufisadi umetolewa kwa kazi ya umma na nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais, nikushukuru na nikuhakikishie ya kuwa sisi katika bunge Ile mambo yote ambayo itahitajika tufanye kama wabunge kusaidia kwa vita dhidi ya ufisadi, sisi kwa bunge tumo tayari na tutakuwa tayari, ili kama ni sheria inahitaji kubadilishwa, tutabadilisha. Kama kuna policy or administrative reforms zitahitajika, tuko tayari kuhakikisha ya kuwa hayo yote yamefanyika. Wale unasikia, Mheshimiwa Rais, wakipinga sisi tukiongea mambo ya ufisadi, nataka nikuambie usiwasikize. Wale ni watu ambao wamekuwa wakinufaika na ufisadi. Hata hao Osoro wanasema, wale ulisikia jana wakipinga huo mkutano, ni wale ambao wamekuwa wakinufaika na ufisadi na mambo ya kuteka nyara uchumi na nchi yetu kupitia ufisadi. Therefore, Your Excellency, let me just encourage you and congratulate you, Her Ladyship the Chief Justice and our speakers in Parliament for the meeting that you had yesterday. And Your Excellency, since we are now all agreed as Kenyans that corruption, state capture are a danger not just to us as a nation today, but even to future generations, that corruption remains the single most threat to our nation's welfare, Your Excellency. We want to thank you for convening the meeting that the judiciary requested. And you are all agreed. Those in the judiciary now agree that corruption is a problem. Those of us in the legislature agree that we have a problem of corruption in Kenya. Those of you, Your Excellency, serving under your leadership in the executive, you have also considered that indeed corruption is a cancer that we must deal with. I want to give you the highest assurance, Your Excellency, as your majority leader in the National Assembly, that whatever policy, administrative or legislative interventions that you require from Parliament, we shall be at the forefront of ensuring that those administrative policy or legislative reforms are enacted to help us deal with the cancer and scourge of corruption and state capture in this country. Your Excellency, don't worry about those who are making noise at you. That you agreed at the request of our judiciary to convene a meeting to discuss the question of corruption. Your Excellency, those who are opposed to this discussion are beneficiaries of corruption and state capture, past state capture in this country. And Your Excellency, since you have told us that we must, within a few days or in a month or so, be able to have immediate short-term and long-term interventions. Your Excellency, unajua, I have a small proposal that I will be bringing to the table, that in the medium term to the long term, for this country to be able to address the question of corruption, we must institute a state capture commission that we will deal decisively with how people who hold offices in this country use their offices to capture the state and perpetuate corruption as a norm or as a way of life in public office, Your Excellency. I will therefore be presenting proposals, Your Excellency, be it to the executive, to the judiciary, and even to Parliament, on the establishment of a state capture commission